Aye wakati niliongea naye nikamuuliza, sasa wewe hauendake kukanisa? Unapenda kutumika na siku ya Mungu? Akisema tulikuwa tunafanya kazi kidogo pamoja. Nikamuuliza, sasa wewe, unajua niambia sasa siku ya Mungu mimi siku yake mimi siku ya Mungu mimi naenda kuomba Mungu. Sasa wewe hauendake au hivi uko mkazi? Anasema sema siku ya Mungu yeye anatumika, na ni kweli kila siku anatumika siku ya Mungu. Nikamwambia sasa wewe hauko Mkristo? Akasema hapana, haiko Mkristo. Mnepali, huyo ni Mnepali. Nikamuuliza sasa kule kwenu Nepali haukaleta Wakristo? Asema ndio, kuko Wakristo, lakini akasema yeye haiko Mkristo, lakini kule kwako kuko Wakristo, kuko makanisa, lakini yeye haingi yake, yeye kazi yake kutafuta tu faranga. Kila siku ni kutafuta faranga. Lakini ukimuona na utuone na si wenyewe tunaingia siku ya Mungu, hautajua kama huyu ndio anatafuta faranga kila siku. Kwanza kuliko apate mwili, mtu anagonda, anakuwa sawa shindano. Sasa Mungu asifiwe. Na sisi ambao tumempokea Yesu, tumekubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, tuvue yale mambo yote ya giza ambayo inaweza kuwa katika mawazo yetu, ambayo inaweza kuwa katika roho zetu, ambayo inaweza kuwa katika masemi yetu, ambayo inaweza kuwa katika matendo yetu. Kila mambo yote ile uongo itoke, tuseme ukweli kila wakati. Na hapo tutakaribia Mungu na Mungu atatukaribia. Yaani mwanadamu anapotubu, yani ile kuvua ni kutubu, kuvua mabaya yote ni kuyaacha na kukiri Kristo kama Bwana na Mwokozi ni kutubu na kuacha dhambi kabisa. Pale pale mtu anakuwa kiumbe kipya, yale ya ndani machura na mengine yenye moyo wa mtu anaonyeshaka, yale yote yanatoka. Yaani Mungu anatawala maisha, mtu anakuwa kiumbe kipya na anasubiri ujio wa Kristo. Siku Yesu atakuja, iwe usiku au mchana, atamlaki hewani. Basi tunaenda kuomba kwa wale ambao wanahitaji kuvua yale yote ambayo wangali nayo, wanataka kutua mizigo ya dhambi ambazo zinawalemea siku mingi, wameshindwa, wamefanya hiki na hiki, wameshindwa, lakini mwenye atawawezesha ile mizigo itoke ni Yesu Kristo. Tunaenda kuomba ili Yesu Kristo aondoe mizigo yote ya dhambi. Baba, katika jina la Yesu tunaombea wale wote ambao wanataka kutubu dhambi zao, wakikiri dhambi ambazo wanazifanya. Mungu wasamehe na wawezeshe kuacha hayo yote ambayo wameitembelea. Waivue kabisa matendo ya giza, wavae matendo ya nuru. Asante Mungu kwa sababu uko mwaminifu na utatenda. Kwa jina la Yesu Kristo, amena.
Amen.
Amen.
Msimamizi akuja.
Mungu wetu apewe sifa kwa neno lake.
Amen.
Nadhani imeshafika mahali popote. Na hivi tunafika muda wa kuombea mahitaji. Tunamsihi ndugu Kirunga asimame, ama sisi sote kwa ujumla tusimame tukiombea mahitaji.
Mungu mtakatifu, Mungu Alfa, Mungu Omega, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Danieli, tunasema asante mara nyingine kupatikana chini ya jengo hili ajili ya neno lako. Bwana, umetujua na kututambua kabla misingi ya dunia uweko. Mungu, uwe pamoja nasi, utuongoze, utushindie. Baba, tunaishi katika dunia ya matatizo, dunia imetanda giza. Umejua mahitaji ya wana wako, umetujua bila kusema Mungu mahitaji ya kila ndugu, kila dada. Umetujua Bwana, umejua wana wako wanahitaji nini. Mungu, hata niyaseme, hata niyanene, hata kila ndugu aseme mahitaji yake, wewe unayejua sirini ya mwanadamu umejua mahitaji ya kila ndugu, umejua mahitaji ya kila dada, na hata wenye kuwa mbali na karibu nasi umejua mahitaji yao. Tunakusihi Mungu, Mungu unayeitwa na kujibia, tenda kadiri ya mapenzi yako Mungu. Jibia mahitaji yetu, jibia mahitaji ya wana wako, jibia mahitaji ya wote wanayokuita ajili ya shida zao. Bwana, siku nzima ya leo tunaitia mikononi mwako Mungu, uzidi kutulinda, uzidi kutuongoza, uzidi kutushinda mipango ya ule mwovu.
Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Unajua shida zetu, unajua matatizo yetu. Baba, tunakuomba utujibie kati ya mapenzi yako. Yote tunayakabidhi wewe Mungu mzima, na utatutendea kwa rehema, kwa kuwa hatustahili. Tunaomba na kushukuru katika lile jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amena.
Mungu wetu apewe sifa.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Nashukuru tena.